La Yesu haliwezi kufanya kazi ipasavyo bila Roho Mtakatifu kuhusika. Kwa nini? Yesu mwenyewe asili ya miujiza yake ilitokana na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kabla hajafanya kazi akasema, "Roho wa Bwana yu juu yangu." Si unakumbuka? "Kwa maana Bwana amenitia mafuta, alafu nihubiri, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa, alafu vipofu waone, alafu wafungwa wafunguliwe, waliosetwa wawekwe huru." Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu hayupo, hakuna uhuru, hakuna uhuru. Vifungo vinafunguliwa kwa sababu ya uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukijazwa Roho Mtakatifu, automatical kuna vifungo vinaondoka. Huwa kuna vifungo unaweza ukawa huvioni kwa macho ya damu na nyama. Kuna vifungo huvijui kwenye maisha yako. Kuna vifungo huvioni kwa macho yako, wala huvihisi, huelewi viko wapi, vimetokana na nini. Lakini Roho anaposhuka, yeye anajua chanzo cha mateso yako, chanzo cha shida zako, chanzo cha changamoto zako. Roho Mtakatifu anakijua. Kwa hiyo unapomruhusu ashuke, ajae kwenye maisha yako, lazima vifungo vinafunguka tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukulie kiwepesi swala la ujazo wa Roho Mtakatifu na kufunguliwa. Yaani tunapojaa Roho inaambatana na nguvu ya kufungua. Haleluya!